Jukwaa la Ujasiriamali ni mradi ambao umeanza kwa lengo la kuhakikisha wajasiriamali wanaunganishwa, wanaelimishwa, wanarasimishwa, lakini pia wanasaidiwa kwa vitu vyote ambavyo wangeweza kusaidika ili waweze kuwa wafanyabiashara wakubwa kama wale waliotangulia. Kwa mantiki hiyo, huu mradi unajumuisha mtu yoyote ambaye ana lengo la kutumia nguvu zake na mtaji wake kuhakikisha anamsogeza mtu mwingine katika mafanikio yake. Yaani amsaidie Mtanzania yeyote mwenye shida, mwenye uhitaji wowote ili aweze kuepuka tatizo alilokuwa nalo. Mfano ni mtu yoyote ambaye labda ni muuza karanga, ni muuza maji, ambaye ameona kuna uhitaji wa kitu hicho sehemu fulani, akaamua atumie nguvu zake na mtaji wake kwa ajili ya kusave kitu hicho. Kwa mantiki hiyo, eneo hili linawajumuisha hao watu wote, linawaleta pamoja na wafanyabiashara wakubwa, lakini pia linawaleta pamoja na watoa semina na asasi na taasisi za serikali ambazo zinawafundisha, kuwaelimisha ili waweze kufanikiwa, lakini pia kufanya mambo yao kwa weledi na ufasaha zaidi. Kwa maana hiyo, Jukwaa la Ujasiriamali ni sehemu ambayo inaandaliwa kuwabeba wajasiriamali wadogo wadogo, kuwapeleka kwenye kuwa wajasiriamali wakubwa, lakini pia kuwasaidia wajasiriamali wakubwa kuhakikisha bidhaa na vile vitu wanavyovitengeneza vinawafikia watu wa chini na kuwafanya pia waendelee kuwa wanapata kile wanachokitafuta katika biashara zao. Jukwaa la Wajasiriamali linalenga kuhakikisha kwamba wajasiriamali wadogo wanapoinuka, basi mzunguko wa pesa unaongezeka, basi chain supply inakuwa improved, lakini pia Watanzania wote, kila mtu kila anachokifanya anaona faida yake na anaendelea. Kwa hiyo Jukwaa la Wajasiriamali linafanyika kwa kukusanya wajasiriamali wote, kuwaleta pamoja. Tunaendelea kuwaelimisha kwa njia za kimtandao, lakini pia kunawaleta pamoja katika matamasha. Kwa mfano tamasha la leo na matamasha mengine yatakayokuwa yanafuata kila wiki. Matamasha haya si tu kwa ajili ya kuwapa elimu, lakini pia ni kuwahamasisha. Kwa hiyo tunawaruhusu wajasiriamali waje na bidhaa zao, wafanye maonesho, lakini pia baada ya semina tunawaruhusu wajasiriamali wadogo wadogo ambao wamekuwa wabunifu sana, bidhaa zao ziweze kuzinduliwa na sisi tuzipe promo, tuzisogeze kwa walaji. Na baada ya hapo tunawatengenezea mazingira wajasiriamali waendelee kuonana uso kwa uso, wabadilishane contacts, lakini pia waweze kutengeneza partnerships, watengeneze joint ventures na tuwaelekeze namna nzuri za kuanzisha kampuni ambazo zitawasaidia kuwa formal, lakini pia waweze kukopesheka na waweze kufanya biashara zao vizuri katika maeneo ya Tanzania, lakini pia iwasaidie kutambulika, kutengeneza brand zao zifahamike vizuri. Jukwaa la Wajasiriamali kwa ufupi ni nyumbani kwa wajasiriamali. Kama tulivyosema, tukishawatengenezea huo umoja, tunawasaidia pia kwa mifumo ya kidijitali ili waweze kuwa wanawasiliana, kukutana na kuongea katika mifumo ya kidijitali, alafu mambo yaende vizuri. Jukwaa la Ujasiriamali kwa siku ya leo ni mwanzo tu. Tunapoelekea, tunaelekea kwenye mfungo wa Ramadhani ambapo hakuna Ijumaa nyingine itakayofanyika, na baada ya mfungo wa Ramadhani tarehe 6 mwezi wa 5 utafanyika uzinduzi rasmi. Kwenye uzinduzi rasmi wataandikwa viongozi, wataalikwa wafanyabiashara waliofanikiwa na wajasiriamali ambao wamefanya makubwa au wajasiriamali. Siku hiyo itakuwa ni uzinduzi rasmi. Na kwa mantiki hiyo, kama tunavyofanya leo, leo tuna semina fupi, baada ya semina kuna burudani, na hata siku hiyo ya uzinduzi kutakuwa kuna burudani, na miongoni mwa watu watakao kuwepo siku ya burudani ni Jose Mara na bendi yake, watatumbuiza kama vile ambavyo leo Sikinde ngoma ya Ukae ndio inatumbuiza. Kwa mantiki hiyo, utaratibu utakuwa hivyo, watu wanapewa semina, watu wanafanya maonesho, bidhaa za watu zinazinduliwa, na kisha tunamaliza kwa kunetwork pamoja na burudani. Hilo ndilo Jukwaa la Ujasiriamali kwa ufupi kabisa.
Naitwa Jose Mara, ni mtangazaji lakini pia ni mwanamuziki katika tasnia ya muziki wa dansi nchini Tanzania. Ni mmoja kati ya mdau pia katika jukwaa hili la wajasiriamali ambako huwa tunakutana hapa. Kwa mfano kama leo tupo Travertine. Kubwa zaidi ni kuweza kupata elimu kuhusiana na walengo wenyewe wajasiriamali kuweza kujitambua haswa katika mfumo wa biashara, mfumo wa uwezeshaji, kwa sababu tumeona kuna fursa nyingi sana katika kila manispaa Kama mmeweza kusikia kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan ameweza kuwezesha mikopo. Kwa hiyo kwa maana ya vikundi, lakini pia kwa maana ya wajasiriamali ndio fursa zenyewe. Kwa hiyo unapokuja katika jukwaa la wajasiriamali kama hivi, unakuwa unapata elimu zaidi, nini uweze kufanya kama kikundi, lakini nini uweze kufanya kwa maana kwa kile ambacho kitaweza kupatikana. Nitoe rai tu kwa wajasiriamali kwamba hizi ndio fursa zenyewe. Kama unapata majukwaa kama haya, basi popote pale ambako mlipo mnakaribishwa kuweza kujiunga kwenye majukwaa kama haya, kwa maana muweze kupata elimu zaidi. Lakini pia niwaalike tarehe 6 tutakuwa na jukwaa tena hapa hapa Magomeni Travertine, tutakuwa na jukwaa la wajasiriamali, na leo ni mwana burudani ya Sikinde watatoa burudani baadaye, lakini tarehe 6 ya mwezi wa 5 na mimi nitakuwepo hapa na kundi la Mapacha Music Band kwa maana kuweza kutoa burudani. Kwa hiyo niwaalike wajasiriamali, lakini pia nivialike vikundi vya kijasiriamali tofauti tofauti kuweza kufika hapa. Itakuwa ni kuanzia saa 9 na kuendelea. Mambo mengi mazuri yataweza kupatikana hapa.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.